Wote mlioko kwenye ukumbi huu msikilize vizuri mstari wa kwanza mpaka wa sita, alafu wanaume wote msikilize mstari wa saba tu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume sasa hivi masikio yako yapungue kusikia, usubiri mstari wa saba ndipo usikilize vizuri. Biblia inasema, kadhalika ninyi wake tiini waume zenu, kusudi ikiweko wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kumtii na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Wanaume sasa tusikilize mstari wa saba. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja kwa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Baba yetu uliye mwema sana, ulibariki neno lako likatufae sote tulioko mahali hapa. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Ndugu zangu, kuishi pamoja kama mke na mme, jambo hili lina historia ndefu sana, halijaanzishwa na wazazi wetu. Jambo hili limeanzishwa na Mungu mwenyewe, hivyo ni takatifu sana, kwa sababu Mungu aliye mtakatifu ndiye aliyesema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wake aliumba mwanamke na mwanaume. Kwa mfano wake Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume. Hawa aliwaumba kwa mfano wake. Kwa hiyo ndoa ni taasisi ya zamani sana ambayo imeasisiwa na Mungu mwenyewe tangu wakati wa bustani ya Eden, na ndio taasisi ya kwanza kuliko taasisi zote tunazoziona duniani, na ndio taasisi inayosababisha uwepo wa wanadamu duniani. Ndio taasisi pekee ambayo imepewa leseni na kibali cha kuwaleta watu duniani. Ukiona mtu yeyote amekuja duniani, basi amepitia taasisi hii ya ndoa ambayo Mungu ameiasisi na kuileta. Tafsiri ya ndoa, ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili wa jinsia tofauti kuishi pamoja kama mtu mke na mtu mume. Makubaliano ya watu wawili kuishi pamoja. Hawa vijana tunataka kuyarasmisha makubaliano yao leo. Tukisha rasmisha inakuwa tayari ni ndoa takatifu. Maana yake wamekubaliana kuishi pamoja kama mke na mume. Lakini tafsiri ya Kiswahili sanifu inasema ndoa ni chuo. Hapa ndipo nataka nizungumze kidogo na wanandoa wa leo. Ndoa ni chuo. Chuo kwa kawaida ni mahali ambapo panatolewa mafunzo, ni mahali ambapo watu wanapata uzoefu, ni mahali ambapo watu wanapata mafunzo ili kufanya jambo fulani ambalo linawakabili kwenye maisha yao. Kwa ndugu yangu Bakaza pamoja na Restuta, mnaingia kwenye chuo cha ndoa. Chuo hiki cha ndoa kinahitaji umakini sana kwa wanachuo. Vinginevyo mnaweza mkakutana na mambo mengine ambayo yanawapata wanachuo wengine. Wanachuo wasipofanya vizuri huwa wanakutana na kitu kinaitwa supplementary, wanasapu, alafu wanaweza wakasapu, alafu wakasapua, wakasapu tena wakasapua, lakini wakizidi, ikizidi sana huwa kuna kitu kinaitwa kudisco. Yaani mtu anasapu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwishowe ana disco. Kudisco ni kushindwa kuendelea na masomo alafu na kurudi nyumbani. Sasa mnisikilize Restuta pamoja na Bakaza. Kwenye chuo chetu cha ndoa kuna masomo makubwa matatu. Combination yetu ni rahisi ya ndoa. Masomo makubwa matatu. Somo la kwanza kwenye chuo chetu cha ndoa ni kujifunza Mwenzi wako ili umwelewe kwa mapana, kwa kina na marefu. Mungu wa ajabu sana. Sasa hivi tuko wanadamu duniani zaidi ya bilioni 7. Lakini maajabu ya Mungu ni kwamba hakuna mtu anayefanana na mtu. Kila mtu ni wa kipekee, kila mtu ni wa tofauti. Ukichukua kidole chako hiki kigumba ukakiweka mahali, wanaita wasukuma finger point. Ukiweka mahali hapo ukatoa akaja akaweka mwingine, hauwezi kufanana na mtu yoyote duniani. Maana yake ni kwamba wewe ni wa kipekee, yaani wewe ni wa tofauti. Kwa hiyo kwa nini kwenye somo la ndoa lazima umjifunze mwenzi wako? Kwa sababu ni wa kipekee, ni wa tofauti. Bakasa huyo aliye pembeni yako hafanani na mtu yoyote uliyewahi kumuona, hafanani na mzazi wako yoyote, hafanani na shangazi wala mama mdogo. Huyo ni wa tofauti. Kwa hiyo kazi ulionayo kuanzia sasa ni kumjifunza, kumsoma ili umuelewe kwa mapana, kwa kina na marefu. Kadhalika Restuta, huyo kaka aliye jirani yako ni tofauti na wanadamu wote duniani, na usitake afanane na mtu, hawezi kufanana na mtu mwingine, maana ni wa tofauti. Kwa kibarua ulicho nacho wewe ni kumsoma na kumjifunza ili umwelewe kwa mapana, kwa kina na marefu. Somo la kwanza kwenye chuo cha ndoa ni kusomana. Kusomana. Kwa hiyo hapa mnaanza safari, na wanasaikolojia wanasema ili kumwelewa mwenzi wako inachukua safari takribani ya miaka 17. Kwa hiyo sio jambo dogo kumsoma mwenzi wako. Kwa hiyo usifikiri kwamba utamuelewa siku mbili tatu, utahitaji muda wa kutosha. Hapo ndipo wanandoa panahitaji uvumilivu mkubwa wakati unamjifunza mwenzi wako ili umuelewe vizuri. Ndoa usipomwelewa mwenzi wako itakuwa na shida. Waswahili wanasema Kiswahili cha kibaya, itakuwa ndoano. Usipomwelewa mwenzi wako utaanza kuona mambo yanakwama, hayaendi vizuri. Somo la pili kwenye chuo chetu cha ndoa ni kumkubali mwenzi wako vile alivyo. Kwenye maisha ya ndoa kila mtu ni wa kipekee na ni wa tofauti. Kwa hiyo ni lazima tufike mahara umuelewe mwenzi wako na umkubali vile alivyo. Kwenye maisha ya ndoa tunaweza tukalazimisha kufanana, tukalazimisha kubadilishana. Umbadilishe mwenzako awe kama wewe, ni ngumu sana. Kwenye maisha ya ndoa ni lazima kila mtu ukiisha mwelewa mwenzi wako umkubali vile alivyo, maana mwanadamu ni wa tofauti, kila mtu ni wa kipekee. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kazi kubwa, na naomba kila mmoja aweze kuifanya, yaani kila mmoja amkubali mwenzi wake vile alivyo. Restuta, wanaume ni wa ajabu ajabu sana. Wanaume ni wa ajabu. Wanaume kwanza ni wavivu sana wa kusikiliza, wavivu wa kusikiliza, wazembe wazembe tu. Alafu wanaume Restuta ni kama midoli hivi. Yaani wakati mwingine unaweza kuona kama ni kama watoto watoto hivi. Unaweza ukashangaa kila kitu anataka afanyiwe, mara apikiwe ugali, kitanda atandikiwe. Unaona kama midoli midoli. Yaani wanakuwa kama vile wa ajabu ajabu, au ndio wanaume. Yaani wanatulia, anataka afanyiwe kila kitu. Wakati mwingine mpaka sijui na kiatu wamvue. Yaani wanaume ni wana vituko. Yaani wanakuwa ni wa ajabu ajabu sana. Sasa ukishamuelewa mwanaume haikupi shida sana. Bakaza, wanawake Mungu amewapa neema kubwa sana. Neema kubwa sana. Wana uwezo wa kuongea sana kuliko wanaume. Wataalamu wanasema mwanamke mwenye haiba ya sanguini anaweza kuongea maneno 26,000 kwa siku. Mwanamke anaweza kuongea maneno 26,000 kwa siku. Sasa hapo ndipo uangalie vizuri Bakari. Yaani huyo dada anaweza kuongea maneno 26,000 kwa siku. Sasa nakuhurumia ulivyo na tumasikio tudogo. Yaani unatia huruma kweli. Yaani unatakiwa sikio lako ulitanue liwe kama antena hivi, ili huyo dada apate mahali pa kuongelea. Maana hana mahali pengine pa kuongea, atayaleta kwako. Yoyote atakayokutana nayo, chochote kitakachompata anahitaji asikilizwe na wewe. Ndio msikilizaji. Usipomsikiliza wewe, Atatafuta mtu mwingine, huwa wanaita short, sijui shosti, mara wanaita sijui shoga, sijui nini. Atamtafuta mtu mwingine, akishamtafuta mtu mwingine tayari anahama, badala ya kuwa Msukuma anakuwa Mbea. Sasa anaanza kuwa Mbea, unaanza kushangaa tayari amekosa mtu wa kumsikiliza. Kwa hiyo ametafuta watu wengine, tayari kunatokea shida nyingine, anaanza kuitwa Mbea sasa kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo lakini kwa nini? Anayo mengi, anahitaji mtu wa kumsikiliza. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu kwamba Restuta leo amepata mtu wa kumsikiliza. Yote alionayo atayamwaga hapo. Na rafiki yangu Bakaza, ujitahidi tu kusikiliza, maana hakuna jinsi. Umepewa kiumbe wa ajabu mwenye uwezo wa kuongea sana, alafu mwenye uwezo wa kusikiliza kidogo. Jambo la tatu katika chuo chetu cha ndoa, hili ni gumu sana, na naomba sasa mweke mkazo wa kunisikiliza hapa. Hapa panahitaji maamuzi ya ziada. Jambo la tatu kwenye chuo cha ndoa, ukisha muelewa mwenzi wako na ukisha mkubali vile alivyo, unatakiwa wewe ujibadilishe ili umfae mwenzi wako. Hapa ndio kwenye kibarua kikubwa, kujibadilisha ili umfae mwenzi wako. Maana yake ni kwamba uzishughulikie kasoro zako ambazo mwenzi wako zinamkera, uzishughulikie mwenyewe. Kwenye maisha ya ndoa, kila mmoja anajishughulikia mwenyewe. Kuna lugha moja ya Kisukuma rahisi tunasema play your part. Hicho ni Kisukuma cha ndani sana, play your part, kwamba using'ang'ane kumbadilisha mwenzako, jing'ang'anize wewe mwenyewe kubadilika ili umfae mwenzi wako. Zishughulikie kero zako ambazo mwenzi wako anaziona kwako ili umfae. Maandiko matakatifu yanasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Kazi kubwa ya mwanamke ndani ya maandiko matakatifu ni kuonyesha heshima na utii kwa mume wake. Kutii maana yake sio kukubali. Kutii maana yake sio kufuata. Kutii maana yake lugha nzuri ya Kisukuma tunasema submission. Submission maana yake ni kujinyenyekesha na kujiweka chini ya mamlaka ya mtu mwingine. Kwa utii maana yake ni kujinyenyekesha na kujiweka chini ya mamlaka ya mtu mwingine. Kwa hiyo Restuta, sasa hivi unahama, unaondoka kwenye mamlaka ya mzee Makoye Petro, unaingia kwenye mamlaka nyingine. Sasa hii mamlaka haukandamizwi na mtu, ni wewe mwenyewe unajinyenyekesha, unajiweka chini ya mamlaka mpya ambayo unaingia sasa. Ndio maana ya utii, kujinyenyekesha na kujiweka chini ya mamlaka nyingine. Hilo ndilo neno kubwa ambalo Mtume Petro anazungumza na wanawake. Anasema wanawake watiini waume zenu. Anasema hivi, mwanamke mwenye mvuto anayevutia sio aliyevaa mavazi ya thamani. Hapo unisikilize sana Restuta. Mwanamke mwenye mvuto anayevutia sio mwanamke aliyevaa wigi. Mwanamke mwenye mvuto ni mwanamke mwenye tabia na mwenendo mwema. Biblia inasema hivi, enyi wanawake, muwashawishi watu wasioamini wavutwe kwa tabia na mwenendo wenu mwema. Kwa maana yake ni kwamba Restuta, unakwenda kwenye familia nyingine, kitakachokufanya uwe na mvuto, upendwe na mawifi, shangazi, sijui mjomba na kadhalika na kadhalika, ni tabia na mwenendo wako, sio namna unavyovalia. Tabia na mwenendo. Uzuri wa mwanamke, tabia. Wanawake mnanisikia? Wanawake mnanisikia? Uzuri wa mwanamke ni tabia. Sara alikuwa na sura nzuri yenye mvuto, lakini Biblia inasema alimtii mume wake kiasi akamuita Mheshimiwa. Biblia inasema na ninyi wanawake mkitii mnakuwa watoto wa Sara, mnakuwa wana wa Ibrahimu, mnafanana na bibi yetu Sara aliyeonyesha utii wa hali ya juu. Kibarua mlichonacho wanawake ni kuwatii waume zenu. Tena Biblia inasema kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Nirudi kwa wanaume. Mstari wa 7 Biblia inasema nanyi kadhalika ninyi wanaume muishi na wake zenu kwa akili, mkijua kwamba mwanamke ni kama chombo dhaifu, ni kama chombo dhaifu. Sikiliza maandiko hayo, si chombo dhaifu, ni kama chombo dhaifu. Kwa hiyo muishi na wake zenu kwa akili. Sasa hapa ndipo nataka nizungumze na wewe bakazi. Mwanaume sio hela, mwanaume ni akili. Mwanaume sio mali, mwanaume ni akili. Wanaume, hebu shika kichwani, shika. Mwanaume ni akili. Mwanaume sio pochi, akili. Unaweza ukawa na hela zikakupeleka pabaya, zikakulaza mitaroni. Sijui kama mnanielewa. Hela zinapoongezeka na uchizi unaweza ukaongezeka. Ndio maana unamuona mwanaume anakuwa na wake wawili, watatu, wanne, anakuwa na michipuko. Hiyo yote ni maongezeko ya nini? Ya fedha na upungufu wa akili. Biblia inasema enyi wanaume muishi na wake zenu kwa akili. Kuishi na mwanamke panahitaji akili kubwa au akili ya ziada, kwa sababu mwanamke ni chombo cha thamani sana, lakini delicate. Hicho ni kisukuma cha ndani. Mwanamke ni chombo cha thamani sana, lakini sijui niseme delicate ndio nini? Yes. Lakini mayai mayai. Yaani ukikishika vibaya, kibahati mbaya kikateleza, unaweza ukashangaa kimevunjika. Kwa sababu ni chombo cha thamani lakini delicate sana. Kwa hiyo kinahitaji uangalifu mkubwa. Mwanamke akifika mahala akakata tamaa, akasema sasa basi, hiyo ni basi kweli, yaani hiyo ni basi kweli. Sasa anahitaji akili kubwa ya kuishi naye, asifike mahala pa kukatishwa tamaa. Kwa hiyo kinachohitajika ni akili kubwa namna ya kuweza kuishi na mwanamke. Mwanamke, kwa nini Biblia inasema ni kama chombo dhaifu? Kwa sababu mwanamke anaweza kufanya maamuzi ya haraka. Kama nilivyoongea mwanzoni, anaweza kuongea sana, lakini kwa bahati mbaya hana chujio la kuchuja maneno. Kwa sababu hana chujio, anaweza akaongea chochote au lolote. Baadaye akajishangaa kumbe aliongea hivi. Kwa sababu, lakini mwanaume ndiye mwenye uwezo wa kuchuja ili alilozungumza ni sawa au sio sawa. Hiyo uwezo wa kuchuja unaitwa akili. Anaweza akasema mengi, lakini utachuja ili ulifanyie kazi lile ambalo liko sahihi miongoni mwa yale mengi yaliyosemwa. Wanaume wengi wanafeli sana, wanafikiri mwanamke anahitaji uishi naye kwa mabavu. Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa sana, anafikiri mwanamke anaishi kwa kupigwa. Kama kuna mwanaume hapa, najua hayupo, kama kuna mwanaume yote duniani anampiga mke wake, huyo mwanaume anaitwa chizi, anaitwa mweu. Katika lugha ya Kijerumani anaitwa umchuru na ni kituro, yaani ana wazimu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, enyi wanaume Wapendeni wake zenu kama vile mnavyojipenda wenyewe. Sasa niulize swali, hivi kuna mtu yeyote anaweza akajipiga mwenyewe? Uliwahi kuona mtu anajipiga? Uliwahi kuona? Mmewahi hamjawahi? Mimi nimewahi kuona. Nimesoma Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa Mgerasi, alikuwa anajikatakata mwenyewe, anajipiga mwenyewe, alikuwa mwehu, alikuwa mwenda wazimu, alikuwa anakaa makaburini. Kwa ukiona mtu anampiga mke wake, maana yake anajipiga mwenyewe, huyo akili zake zitakuwa hazina akili. Mwanamke huwa apigwi kwa mikono, anapigwa kwa nini? Kwa vitenge. Waksii sana. Ukiona amekuuzi sana, unaenda dukani unachagua kitenge kikali kuliko vyote cha kutokea Zambia, alafu unakuja jioni umekasirika, umekiweka ndani ya mfuko, unakuja unampiga nacho. Na ukiona aelewi amezidi, unaenda unachagua, unatafuta kiatu kizuri kizuri kabisa, alafu unakuja nacho unampiga kwa kiatu, unaona mambo yanakuwa mazuri. Na ukiona akuelewi vizuri, wewe unabadilisha mboga, badala ya kila siku kumletea dagaa za Kigoma, wewe mpe nyama ya ulimi. Sasa nisikwambie nyama ya ulimi, alafu unaenda dukani unamwambia naombeni mnikatie ulimi. Yaani mwanamke anahitaji maneno mazuri, ndio inaitwa nyama ya nini? Ya ulimi.